ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Pia chama chetu kinaamini kwamba na kinataka kutekeleza kwa vitendo kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinatumika kuwafaidisha watu wote. Tunakataa kuona matabaka ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Ndio maana tunasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Tunapita nchi nzima tukiongea na Watanzania, tukiwasikiliza kwa kero zao mbalimbali, tukiwaambia sera bora za ACT Wazalendo, lakini pia tunawakumbusha kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakuwepo tarehe 27 Novemba. Nimepokea kero mbalimbali za hapa kwetu Rombo. Ninaambiwa Rombo kuna usumbufu wa wanyamapori. Ni kweli si kweli? Naambiwa tembo huku wanathaminiwa kuliko wanadamu. Tembo akimuua mwanadamu fidia ni shilingi 500,000 mpaka milioni 1. Lakini ni tembo na nyani wanaokula mazao ya wananchi. Na pia ikitokea tembo akafariki, mwananchi anatakiwa alipe fidia ya milioni 34. Changamoto hizi za wanyamapori ambao tumewatengea maeneo, ambao tumeweka wataalamu wa kuweza kutatua ni namna gani bora ya kuwadhibiti ili wasile mazao ya wananchi, ili wasilete usumbufu kwa wananchi na ili wasilete madhara kwenye maisha ya wananchi. Tumewakabidhi watendaji wetu, lakini tuna wasimamizi wenzetu ambao ni Chama cha Mapinduzi, wameshindwa jinsi ya kuliendea swala hili. Kweli si kweli? Haya ni malalamiko ya nchi nzima kuhusu wanyamapori waharibifu kwenye maeneo ya wananchi, na sisi tunawaambia kulalamika kumefika mwisho, sasa ni kufanya maamuzi. CCM wamechoka, wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Tarehe 27 Novemba tunaenda kuanza na wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mamsera safi! Mamsera safi! Kwa mwitikio huu mzuri, ninawakumbusha tena kujitokeza kwa wingi, tukajiandikishe na tuweze kupiga kura. Sisi ACT Wazalendo tutafanya sehemu yetu ya kuweka viongozi bora watakaogombea nafasi mbalimbali za uongozi, watakaofanya kazi na nyie wananchi kuleta mabadiliko. Tunaamini wenye viti wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji kutoka ACT Wazalendo watahakikisha tatizo hili la wanyamapori limefika mwisho. Tunataka mkulima ajiamini, tunataka mkulima afanye biashara yake ya mazao vizuri, apate bei nzuri, ili aweze kuiwezesha familia yake na kuishi maisha mazuri. Sisi tunaahidi sera ambazo hazitamuacha Mtanzania yeyote nyuma, awe bodaboda, awe mamalishe, awe mfanyabiashara mdogo, awe mkulima mdogo. Tutaweka mazingira bora ya kufanya biashara. Mamsera ya wote, taifa la wote, Rombo ya wote. Watu wa Rombo, kina mama wenzangu, sisi kina mama tukiwa pamoja na vijana na wazee tunahitaji kuungana kufanya kazi hii kwa pamoja. Tusimwache mtu yote nyuma. Mabadiliko yanahitaji umoja, mabadiliko yanahitaji mshikamano na mabadiliko yanahitaji kujitolea kwa wingi. Tunaomba muendelee kutunga mkono chama cha ACT Wazalendo, msichoke. Tunaomba muhamasishe vijana na wazee na watu wote walioko majumbani kwetu wajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru na niwatakie biashara njema. Asanteni sana.